Hii ni Maisha Kamili.
Twakufungulia Biblia.
Uyaone maisha.
Karibu sana ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha ambao tuko somo zuri na wiki hii somo letu la ngapi? La sita. Somo la sita ambao tumefikia tamati sasa, tunakwenda kujibu maswali ambayo yanapatikana katika siku ya Ijumaa.
Yeah.
Basi kwa kuanza tuweze kupata ombi.
Tuombe. Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa wema wako. Umekuwa nasi toka tulivyoanza masomo haya siku ya kwanza ya juma, na siku ya leo tuko siku ya mwisho. Basi tunapoendelea na haya masomo, tunakualika uwe nasi, uanze nasi hadi tutakapomaliza. Tunamkumbuka huyu anayetutazama kwa kuwa ameamua kuchukua nafasi yake Baba na kusikiliza. Mpe usikivu na umbariki aweze kupata haya sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Kabariki, bariki Bwana kabisa. Amina. Haya, tutakumbuka fungu kubwa kabisa nadhani katika wiki unaweza kukumbuka mafungu mengi, lakini hili halipasi kusahauliwa kabisa. Musa akawaambia watu, ile Kutoka 14 mstari 13 na 14, anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
14.
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Kwa heshima kabisa, nimeongeza kwa heshima kabisa.
Amina.
Mengi tumeona wiki hii. Swala la kwanza, kwa nini tunajikuta pale pale mara nyingi kwamba baada ya ukombozi wa kushangaza kama ule wana wa Israeli pale wametoka kwa mbwembwe zote, wameteka nyara wa Misri, Mungu amepiga wa Misri, wao wametoka kwa ushindi mnono na furaha zote, lakini walipokutana na tatizo, wanapoona vumbi nyuma, majeshi ya Farao yanawafuata. Kwa nini ilikuwa rahisi sana kuogopa, kuonyesha upungufu wa imani, kana kwamba hakuna kilichofanyika? Kwa nini? Yaani kuna saikolojia gani pale? Kuna akili gani pale ya usahaulifu pale? Labda tukiri haijawahi kutokea.
Psychology
Lakini kama imewahi kutokea,
ipo inatokea sana kila saa maisha yetu.
Inatokea.
Nadhani tatizo kubwa linalo mzima lianzia hata pale Eden tu. Mungu aliwapatia kila kitu Adam na Hawa, lakini yule nyoka alipoingia akaleta uongo,
uongo
uongo, akaleta uongo, ulaghai,
Baba wa uongo.
ha?
akaambia kwamba huyo Mungu ambaye ameweka hapa sio kwamba anawaangalia sana katika mahitaji yenu. Kwanza hata nyinyi mkichukua, yaani wakaacha kuamini sauti ya Mungu, wakaamini sauti ya hofu ile ambayo mwovu shetani aliyowapatia.
Kwa hiyo akaanza kuogopa.
Kwa baada ya kula lile tunda ambalo kula tunda lile, wakaacha kumwamini Mungu ambaye ni generous provider, wakatumainia sauti ya mwovu shetani ambayo ilikuwa inawaambia kwamba Mungu hawaangalii nyinyi, kila mtu anajiangalia mwenyewe. Na ndio maana kipindi cha uhitaji tunajikuta katika hali kwamba Mungu ameniacha, ninajipambania mwenyewe, ninakosa.
Aha, aha, aha.
Ile hali ya kukumbuka kwamba alinipatia, hofu inaanza, ni hofu sasa inayotamalaki, inayoniongoza mimi kufanya yale maamuzi, tofauti na kwamba nashindwa kumwamini kwamba Mungu alinipatia na ataendelea kunipatia.
Hofu, hofu, hofu kinyume cha imani.
Hofu ni kinyume cha imani.
Oh, kwa hiyo umesema kitu fulani hapa kwamba ukiwa na imani inamaanisha unamtambua Baba kama mtoaji, mlinzi, kila kitu.
Sawa.
Usipokuwa na huo utambuzi, kwa hiyo ni ufahamu fulani hivi, imani ni ufahamu fulani hivi kwamba nina Baba, nina Mwokozi, nina bouncer, nina mwenye nguvu, sina cha kuogopa.
Sawa.
Kwa hiyo unatulia.
Amen.
Okay. Hofu ni kwamba ni upofu fulani hivi. Aha. Nimependa sana hii.
Ni kama alivyosema, hii ni katika hali ya vita. Mwongo siku zote naye anapambana. Kwa hiyo katika maisha yetu Anajaribu kutuletea kwa sababu anajua kwamba tayari tuna kitu tulichoambiwa na tuna uhakika nacho kwa imani. Sasa yeye imani yetu hii hapa ndio anacheza nayo, analeta uongo. Leo hii Mungu amekuhakikishia atakuwa na wewe kila siku. Unakutana na changamoto, anakuuliza, alisema atakuwa na wewe, mbona hii imetokea? Kumbe ina maana yuko na wewe.
Kwani hiyo changamoto iliyotokea imekugusa kabisa au nijibu? Sasa yaani huo uongo wake tujue sasa utofauti wa uongo na uhalisia wa Mungu na ule wa shetani. Huu uongo wake unakuwaje? Yaani huu uongo wake unakuwaje? Anapo hadi anaanza kutuaminisha, anazomea Mungu kabisa. Yaani hii uongo wake unakuwa mazingaombwe mazingaombwe tu au nini?
Yaani vitu ambavyo sio vya kweli, sio halisia.
Sio halisia.
Anakuja sasa hivi watu wanaambiwa kwamba ukienda Freemason utakuwa na hela, lakini ukiangalia hizi hela ni hela kwa ajili ya masharti ya kutoa uhai, bado unarudi kwenye kutenda dhambi, kuua, uongo.
Ni uongo, ni uongo. Sasa tuko habari ya uongo na hofu hapa. Haya. Vumbi wanaliona la Farao anakuja na farasi. Na anakuja na jambia na visu na mikuki na nini, na anafata nani? Wewe na watoto wako na mke wako na nini, mpo safarini, watumwa wa zamani mmetoroka. Huo ni uhalisia au uongo? Wewe ndio unaona hapa.
Huo ni uhalisia, lakini yeye ananiletea uongo kwamba bwana, unaona haya, hataweza kukusaidia.
Kwa hiyo ni uhalisia, uhalisia kivipi na ni uongo kivipi? Twende kwenye ni uhalisia kivipi?
Uhalisia kwamba kweli unawaona, wanaona physically wanakuja, lakini yeye anakuja kukuletea uongo kwamba hataweza kukulinda au anakuja kukuua.
Kukulinda na hao watu.
Na ndio maana wana wa Israeli washaona tu kifo. Jamani, kule Misri si kulikuwa na makaburi, tungeweza kuzikwa kule, kwa nini tunakuja kufa huku jangwani? Washadanganywa, washaona kwamba hapa ndio mwisho, kifo.
Huyu bwana tunakubaliana imani ni ufahamu. Hata kwa hiyo hata hofu nao ni ufahamu. Sasa ukisema naiona uhalisia kweli, yale ni majeshi kweli. Moja kwa moja ukishaona katika uhalisia huo unapata hofu tayari. Huwezi kusema naamini, naona kweli ni wanajeshi lakini siwaogopi. Ila mimi naamini, sijui utanisaisha. Naamini ukiona yale majeshi yanakuja nasema vipanzi.
Sio maji.
Yaani hayo sasa ni macho ya imani, sio macho, maana uhalisia tunaupima, yaani uhalisia kwa engo ipi?
Aha. Sawa. Aha.
Maana sisi ni watu wa Mungu, sisi tumeanzishiwa safari jangwani, tunamfuata na sisi tunatakiwa tuende na neno la Mungu, tuishi na neno la Mungu.
Yawe.
Sasa neno linawahitaji hao makina Farao
Aha. Mapanzi sio
Walioshindwa tayari, walioshindwa
walioshinda.
wale
Majambia yao hayataweza kutufanya chochote.
hamna kitu cha kufanya.
ni vijiti tu.
Sasa twende kwenye swali lingine. Sasa twende kwenye Farao. Umeona akili ya Farao alipopigwa lile pigo la 10 akapoteza mtoto. Mpaka akaomba maombi akasema nendeni afu mkaniombee na mimi baraka. Alafu mnamuona anakuja haya na majeshi sasa.
Anawafukuza.
Mnasemaje sasa? Kwanza akili yake tu huyu Farao. Alafu hiyo akili tunaweza kuwa nayo kweli? Inawezekana tukawa nayo akili kama hiyo kweli? Hebu tuanze kwanza, hiyo ni akili ya namna gani? Alishapigwa, akasalimu amri, na sasa kimemuuma, amepoteza, anaona hapana, sitakubali hawa watumwa wangu waende huko kwa Mungu wao, ngoja niwafuate. Haya, zungumzia habari ya mabadiliko aliyoyaonyesha. Mungu awabariki, nendeni. Na sasa anawafuata.
Unayaelewaje? Yani alitokea tokeaje yani? Na leo yanaweza katokeaje?
Ni pale ambapo tunabadilika kwa muda. Yaani tukio linakutokea unakuja kusema basi kwa hili mimi napokea na nimekubali. Alafu kwa kadri unavyoendelea unamwacha. Niseme mtoe mfano, watu wanapobatizwa wanakuwa na moto, wamempokea Kristo Bwana na Mwokozi.
Kwa hiyo nataka niambie nani? Na aliongoka eh? Baada ya pigo la 10 aliongoka Farao.
Kwa lile pigo kwa muda ule aliongoka mpaka akasema mnibariki, ameamini.
Hakuongoka.
Sasa kwa nini anasema Mungu ambariki?
Aje.
Kwa nini anasema Mungu ambariki?
Kuna naniwa hapa. Hapa.
Kwa hiyo alikuwa ni umangoma ya mdomoni.
Kwa nini
Ni maungamo ya mdomoni.
Moyo wake ulikuwa hujabadilika.
Moyo wake kwa jamani.
Eh?
Lakini aliamini kwamba mtoa baraka ni Mungu.
Kaniombee. Sasa mbona hata hawajafika mlimani wamuombee, huyu ndio amefanya.
Kaniombe.
Moyo umekuwa mgumu tena kivipi?
Sasa ndio maana nikasema kwamba unapoanza unakuwa na moyo.
Kwa hiyo alianza vizuri.
Alianza vizuri, kwa muda ule alikuwa vizuri. Mtu anaposema umuombe unamkataa Mungu wa neema.
Kitu gani kilimrudisha kuwa na moyo mgumu?
Sasa ndio alipomwacha Mungu sasa pale. Tunachoka. Uchovu ule pale tunamwacha Kristo.
Unachokaje?
Ndio sasa roho zetu zinazidi kuwa ngumu. Lakini ni hatari, tunakuja kuona ni hatari pale tunapong'ang'ania.
Wewe nataka nikusikie na wewe bwana. Hebu nataka nikusikie. Huyu bwana nimeshamsikia. Wewe nataka nikusikie.
Farao tunaona kabisa ugumu wa moyo tokea mwanzo kule. Turudi mwanzo, kutaka kuelewa ugumu wa moyo wa Farao, turudi mwanzo kule. Kuna mwingine kule alisababishwa na Mungu, lakini kuna mwingine mfano tuna kwamba hii mpaka kupitisha kule kwenye nani. Mungu alijua kabisa. Yaani hii yote Mungu anayoifanya ni kwamba anaenda kuwaelezea. Anawaambia mnaowaona leo hamtawaona tena. Na Mungu kabisa alikuwa anajua huyu Farao bado kama moyo wake ulikuwa vile vile, yaani yale machungu yaliyompata yaliyosababishwa na yeye pia, lakini na Mungu mwenyewe, kwamba moyo wake ile shida ya nini, yaani kweli tumeshindwa. Tumesoma fungu hiki kwamba yeye ndo alikuwa mkuu wa nini wa Misri, yaani kweli nimewaruhusu na waja wake kaifu kweli, bado alikuwa hajakiri,
Kwa hiyo bado alikuwa hajakiri bado Mungu yuko juu.
bado hajakiri Mungu yuko juu. Ndio maana nasema ni ya mdomoni hapa.
Anaposema nendeni mkanibariki,
Kwani mara kwanza kule katika sura za kwanza hakukiri Mungu, si alimkiri, lakini bado
hakusema abarikiwe.
Akasema Mungu, alisema Mungu mwenye haki.
alisema, lakini bado alikuwa anarudia tena kuwapiga, ndio kwa kuwanyanyasa, kuwakatalia, sorry, kuwakatalia wasiondoke. Kwa hiyo Farao ana hiyo tabia. Kwenye usomaji wetu ni kigeu, yani sio mtu ambaye unaweza ukachukulia maneno yake ya uthabiti.
Labda ni kigeugeu. Yaani tukimfuata toka mwanzo na historia yake ya nyuma tunakuja kukubali. Lakini kwa hali hii mara ya mwisho hapa tukichukua tu kwa mwanzoni hapa, yani mwishoni anapowaruhusu sasa ile yale aliyokuwa nayo, ile yale aliyokuwa nayo mpaka saa hatimaye anasema kwamba nendeni kwa muda huu, mnasemaje? Hajaongoka.
Hajaongoka.
Wewe mtu leo hii akikwambia ukaniombee, utasema kwamba wewe hujaongoka, sikuombee, sikubariki.
Tumesoma wiki hii kuhusiana na toba.
Kinachosababisha umbariki mtu ni nini?
Direction yake ilikuwa ni kuelekea uelekeo kubadilika, au ilikuwa ni ile ya mdomoni ya kuepuka na baada kuepukana na hali na zile shida? Kwa sababu yule anavyoomba ni kwamba machungu yamekuwa makubwa, hebu hali ni mbaya sasa, lakini sio ambaye anakiri kwa kutambua ukuu wa Mungu. Bado kwa nini aliendelea kuwafuata sasa kama kweli alikiri?
Okay, sasa imani ni utiifu.
Imani ni utiifu.
Ni kusalimu mamlaka, si ni kwamba unasalimu mamlaka
Sawa sawa.
tu, au dalili ya kwamba huyu mtu amesalimu mamlaka ya Mungu ni pale anapotoka Muhimbili na kuja kwa mchungaji aombewe.
Hapana.
Maana wewe ulisema ameombea baraka, amezitaka baraka za Yahweh, naomba Mungu amrehemu. Kuna dalili gani ambazo tunaweza tukasema tukaziona kwa muumini ambazo hii inasema haya ni matunda ya awali ya kwamba huyu mtu amebadilika? Imani ni ufahamu, na huu ufahamu unaendana na matendo pia.
Unatembea kulingana na ufahamu huo.
Mm.
Huu ufahamu wenyewe ukoje? Unaanzia wapi? Kumtambua Mungu sio tu kama mtoa baraka, lakini mwenye madai anahitaji kusikilizwa kwanza. Yeye anataka watoto wake waende. Kwa hiyo ukisema tu sema narudi, amesema aende, mnaenda kwenye kwa hii ibada, naomba na mimi mniombee.
Ameruhusu watoto wameenda.
Haya, Mungu ndo anaishia hapo. Unamtambua Mungu kwa kuchukua tu baraka. Mbona hata waovu na wema wanaomba mvua na wanapewa? Kitu kinachowatambulisha waovu na wema sio mibaraka wanayopokea au wanayoomba, isipokuwa nini?
Ti.
Malizia hapo.
Imani
Na huu utii inamaanisha nini?
Si imani kwa Mungu.
Umpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote.
kwa moyo wako wote, kwa moyo wako wote.
Sasa yeye amesema hao watoto wangu wanaenda kuja kwa ajili ya ibada, hawajafika mbali, umewafuata.
Umeshapata
Hata hiyo mibaraka yako waende kukuombea, umewafuata. Kwa hiyo sasa nikwambie, ukiwa umekuja kanisani na akili za kutafuta mibaraka, natafuta mibaraka ya uponyaji na nini,
gari, nyumba.
mahali fulani pazuri ambapo huyu bwana amezungumza, sio kwamba alikuwa yuko nje kabisa, mahali pazuri ule ulikuwa ni mwanzo. Sawa, tukubaliane, ule ulikuwa ni mwanzo kwamba ametambua Mungu ni mtoa baraka, at least huo ni mwanzo.
Mm. Mm.
Yes, alikuwa anaiona yeye ni Mungu, at least huo ni mwanzo, lakini baraka zinaenda na uwajibikaji.
Hapo sasa, hapo ndio sasa tunaungana.
Kwa hiyo dalili za mwanzo za Farao zilitakiwa ziambatane pia na uwajibikaji
Mm. Mm.
Na zithibitishwe na
ambao mwanzoni zilionekana kweli amewajibika, amewaruhusu, ameonyesha utii, lakini huko mbele tunapomkuta anakuja kwa kasi, vumbi lote hilo, na hata watu hata hawajanani hivi, tumueleweje kwa kweli?
Kwa hasira.
Mimi nasema
Hapo sawa, hapo sawa, ndio sasa tuko pamoja.
sawa. Sasa sawa, wewe unaweza kubaki nasema, lakini alianza vizuri tu hapa, ndio ameharibu. Au aliharibu tangia mwanzo, alikuwa anatoba vipi? Okay, tuache labda hayo tumwachie Mungu. Au mnaonaje tumwachie Mungu?
Sawa.
Lakini kuna somo hapa nadhani tunatakiwa kujifunza kwamba haya mabadiliko au ukaidi ambao tunauona katika Farao, haya ni mabadiliko tunayoona kwamba ni kutoka mdomoni kwa mtu aliyeomba naomba mibariki mpaka na karuhusu, of course pia na hata katika vitendo direction ilikuwa ni kwamba mimi bwana nimesalimu amri. Ni mabadiliko yanayotokana na kwamba ni kwamba kule ndani ya moyo aliposema nendeni, alionyesha utii wa nje. Aliposema naomba baraka, alionyesha utii wa kuonekana, lakini ndani yake alikuwa bado anamisi, anakitaka,
Shingo upande.
au kwa shingo upande. Utiifu wa shingo upande, utiifu wote wa shingo upande utarudia tu.
Okay.
Haya, gugu linapotafuta kuwa ngano linatakiwa liachane na ugugu, sio tu tabia za ugugu, asili yake aivue. Farao hakuvua asili basi.
Hakuvua.
Hii tabia inawezekana kwa watu ambao walivua utu wa kale.
Mm.
Hii huu Farao inawezekana.
Hapana.
Hebu tuzungumze, mnazungumza nini kwa Mkristo ambaye yuko jangwani anamfuata Kristo, anadondoka dondoka, na huyu Farao aliyefia majini? Kuna tofauti yote? Tofauti yao iko wapi?
Tofauti, Farao amekubali, lakini mwisho wa siku anakataa. Lakini
Hata siku hiyo hiyo aliyokubali ilikuwa ni shingo upande.
hata siku hiyo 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 lakini huyu anayedondoka dondoka ni kwamba ana struggle, anajitahidi, lakini anazidiwa kidogo, lakini ananyanyuka tena, anaendelea. Lakini huyu amedhamiria, yani anachokifanya ni kama tunavyosema shingo upande.
Inawezekana kuna watu ambao wameanza safari hii, baba yao ni Farao na ndio wanamtambua bwana wao ni Farao na wanamisi bado wako njiani, lakini wanamisi
Hii safari ya wana wa Israeli.
huku katika hili kundi la wana wa Israeli ambao wamevuka bahari ya Shamu.
Bora tunakuja kuwaona bado wanasema kwamba tuleteni vitu vyetu tulivyokuwa tunavifanya kule. Ina maana wamemiss.
Bora turudi
Bora turudi.
masufuria yale na vitunguu saumu.
Tumevimiss nyama,
Hao ni watoto wa Baba wa mbinguni wanaofurahia mana na safari yao au wanajutia?
Wanajutia. Watoto wa baba wanajutia, lakini watoto wa baba.
Kwa hiyo unataka uniambie katika kundi la waliovuka bahari ya Shamu kuna mapandikizi, machawa wa Farao wako humo ndani,
machawa.
mapandikizi wanaomuhusudu Farao pia. Yaani nao kama wanamisi.
Ndio walivuka, kama wanamisi ni machawa ndio.
Kama unamisi vitu vyake, si unamisi pia machawa wako hapo.
Wameingia hapa.
Kwa hiyo hawa ni wafuasi waendaji kweli au wasindikizaji?
Hawa ni wasindikizaji, na ndio maana watakuja kuona kwamba hii safari haina maana.
Na watafia jangwani? Hawatafika.
Wanafia jangwani, hawafiki safari.
Na wanaovuka Yordan ile wanaovuka sasa, wanaopita ni watu ambao wanakuwa.
Na ndio maana nyie wanatheolojia mmesoma kwamba kizazi kile pale waliokuwa na machawa na nini nini waliishia hapa jangwani.
Kwa hiyo inatakiwa tuvue utu wa kale usiwe
Utu wa kale kabisa, ufe kabisa.
Rafiki yangu, sema kitu kwa rafiki yetu anayetusikiliza habari ya safari hii ambayo kwa kweli ina hatari ya kugeuka kuwa Farao.
Mimi safari hii kilichonitia moyo, tunatembea kwa imani. Imani itatufikisha.
Haleluya.
Imani itatufikisha.
Hilo limetosha wewe.
Somo hili la wiki hii linanifundisha kuwa katika safari ya wokovu kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tuangalie, tusiangalie hofu, tusiwe na hofu. Hofu ni adui mkubwa ambaye anaweza kukatisha tamaa. Tunachotakiwa tuangalie ule ushindi au wokovu wa Mungu ndio pekee ambao utaweza kutuwezesha kuvuka.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa somo la leo. Bariki watoto wako tunapotulia katika tafakari, lakini pia katika maamuzi ya kukufuata. Mbariki msikilizaji wetu. Kuangalia nyuma no, ni kufia jangwani au kufia baharini, lakini kukuangalia wewe kwa imani kama mtoaji wa ulinzi na baraka, mwema, mwenye makusudi mema na maisha yetu, ndio uzima wenyewe. Tupe kutembea kwa imani. Bariki kila anayeamini hivyo na kukubali kufanya hivyo tangu sasa, maana wokovu wako ni sasa na hata milele. Kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Asante ndugu mtazamaji kwa kipindi hichi. Tunaingia somo la saba wiki ijayo, ndio kinachosema
Mkate na maji wa uzima.
mkate na maji ya uzima. Mimi ni Abel Lubinza,
Enos Makalindile,
Nami Geoffrey Omondi.
karibu sana. Usisahau pia siku ya Ijumaa tunakwenda kushiriki pamoja katika grupu la WhatsApp kujifunza pamoja. Karibu.
amen.